Kikwete atoa tamko zito sakata la Feisal Salum Fei Toto. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii ya habari za michezo na burudani. Taarifa kubwa wakati huu tunakuletea ni kuhusiana na kile ambacho amewahi kukizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4 mstaafu Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuhusiana na sakata la usajili hususan lile la Bernard Morrison ambaye wakati huo alikuwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambalo linafananishwa kwa ukaribu sana na sakata la usajili wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Feisal Salum Fei Toto kuelekea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba habari kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na sakata la Feisal Salum Fei Toto kujiunga na klabu ya soka ya Azam FC kwa ada ya karibia milioni 396 za Kitanzania na mshahara wa kiasi cha shilingi milioni 16 za Kitanzania. Familia ya Yusuf Bakhresa ikiwa imevunja benki kumshusha Feisal Salum Fei Toto ndani ya kikosi cha Azam FC. Sasa huku hayo yakiwa yanaendelea, nikukumbushe tu sakata hili linataka kushabihiana na kile ambacho kilitokea kwa Bernard Morrison wakati anakwenda Simba, ambapo Yanga waliweka wazi kwamba bado wana mkataba na Bernard Morrison, huku Simba wakifanikiwa kumchukua star huyo wa kimataifa wa Ghana na kuondoka naye, ambapo alikwenda kuitumikia Simba kwa misimu miwili kabla ya kurejea tena Yanga. Sasa Ijumaa ya wiki iliyopita, taarifa kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto kuvunja mkataba zilitolewa rasmi, ambapo Feisal Salum alirejesha kiasi cha shilingi milioni 112 ndani ya akaunti ya benki ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na mshahara wa miezi mitatu ili kuwa huru kwa ajili ya kusajiliwa na kikosi cha timu nyingine yoyote ambacho kitakuwa kinahitaji huduma yake, ambapo hiyo ni baada ya kuvunja mkataba, huku ikielezwa Azam FC wameweka mezani milioni 396 kwa ajili ya kuhakikisha dili hilo linakamilika. Huku pia taarifa zikieleza kwamba kumekuwa na jitihada kubwa za viongozi wa klabu ya soka ya Yanga kumtafuta Feisal Salum Fei Toto, lakini imekuwa sio rahisi kwa mchezaji huyo kupokea, huku akiwa anazungumza mara kwa mara na Haji Sunday Manara. Sasa nikukumbushe tu tarehe 30 ya mwezi Agosti mwaka 2020 mstaafu Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete aliwahi kuzungumza kuhusiana na suala la usajili wa wachezaji, ambapo aliweka wazi kufuatia sakata la Bernard Morrison, ambapo wakati anahutubia katika kilele cha wiki ya Mwananchi aliweka wazi kwamba ishu ya kuibiana wachezaji kwa klabu mbalimbali, iwe Simba, Yanga ama timu nyingine, ni suala la kawaida na lilishawahi kuwepo hata miaka ya nyuma. Huku akiweka wazi kwamba kama Yanga inachukuliwa mchezaji wao, wakati huo akimrifaa Bernard Morrison, anasema na Yanga itafute wa kumchukua, wasikae wanajadili, kwani hayo ndiyo maisha. Ndicho ambacho amekizungumza mstaafu Kikwete. Endelea kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia unayo nafasi ya kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakuwa zinakujia. Wakati huu endelea kushare na kulike content mbalimbali.